Captain Kizinga, tathmini yako katika mchezo wa leo, ushindi wa goli 8.
Yes baba.
Inawezekana katika msimu huu ni ushindi mkubwa zaidi Yanga kuupata, goli 8 dhidi ya Stand.
Tumewaonea. Sijapenda. Sijapenda.
Ndio kinyonge hivyo.
Sijapenda. Goli hizo 8 tumewaonea. Na nina ushauri kwa viongozi. Viongozi wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF. Namna ya kuiandaa hii michuano, mnatakiwa mrudi mezani mkaiandae tena upya.
Yeah.
Hizi timu ambazo zinakuja kutumizia wachezaji huku uwezo wao bado ni mdogo, sio sawa. Tunahitaji tukutane na timu ambazo kidogo zinaweza zikatupa changamoto. Muda wote tunashangilia tu magoli, muda wote tunashangilia tu magoli. Tumewaonea Stand United.
Baada ya kelele nyingi sana kwa Stephane Aziz Ki, anapiga hat-trick mabao 4, Clatous Chota Chama anaweka kambani goli 2, kiwango bora zaidi. Hii inaashiria nini kuelekea katika mchezo wenu mikubwa zaidi katika ligi kuu kuhakikisha kwamba mnakuwa mabingwa?
Kwanza mimi ni washukuru, nimshukuru Kiazizi Stefano, ameonyesha mchezo mzuri, ni mmoja kati ya wachezaji ambao tunawategemea sana. Na nimshukuru kocha. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimeshuhudia mazoezi aliyokuwa anafanya Kiazizi Stefano. Azizi alikuwa na mazoezi ya kipekee yake. Alikuwa anapewa mazoezi ya kipekee yake, mimi nimeshuhudia. Yaani wengine
20 ambayo ndiyo tarehe ya Pasaka.
Yes. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo tarehe tutakuwa na chakula cha pamoja na mkono wa Pasaka kwa walemavu, wazee pamoja na yatima na wajane.
Amen. Amina.
Amina ikiwa kidogo manake unakataa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Itafanikiwa ama hakitafanikiwa?
Itafanikiwa.
Kama kitafanikiwa ungepiga makofi ambayo ni makubwa zaidi.
Amen.
Yoyote katika familia yenu aliyeshikilia nafasi ya vichwa, ameweka vichwa vya wakuu wa giza, vichwa saba vya nyoka, hivi sasa wanaenda kupata kilio na maombolezo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wapigwe ama waachwe hivyo hivyo.
Wapigwe.
wanafanya mazoezi, yeye anafanya mazoezi ya kupunguza uzito. Kumbuka mara ya mwisho hapa KMC mimi nimemshuhudia Azizi akiwa mzito. Yaani anacheza akiwa mzito mpaka akaumia, akatoka. Unamwona kabisa Azizi ni mzito. Kwa sasa hivi mazoezi yale mwalimu amemfanyisha amepungua. Kwa sasa hivi unaweza kumuona Azizi amerudi kwenye ubora wake. Na huyu ndio Azizi ambaye tunamjua sisi. Azizi ambaye akiweka gula tembo kwa limboa watu wanadondoka. Akifanya hivi watu wanagusa wanadondoka. Na huyo hapo. Na hizi chuma nne alizofunga Azizi, hizi zilikuwa zina watu hizi. Kuna watu walikuwa wanazijua. Azizi alitakiwa atie hizi chuma kwa watu fulani waliotukimbia huko kwa Mkapa.
Kwa Mkapa hiyo.
Mpaka leo tunahuzunika, tunalia. Takriban mwezi mmoja na kitu umekwisha.
Baada ya mchezo huu, mpinzani wenu katika CRDB Federation hatua ya nusu finali ni JKT Tanzania. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na siku ya jana tulizungumza na CEO wa JKT Tanzania.
Kwa sababu kwao wana vitu vingi vya vitimbe vitimbe wanavifanya, ambapo sisi tunakuwa hatuna nguvu ya kuweza kupenya pale hata kufanya mazoezi. Kwa ukweli ni kwamba tunakutana nao kwenye mazingira tofauti, tutawafanya vibaya mno. Yaani tutakwenda kuwachinjilia mbali. Kuna mtu tunamtafuta hapa, asitukimbie.
Nani mnamtafuta?
Alitukimbia tarehe 8, tuna shida naye sisi.
Yeye ana Singida.
Wanayanga wote tunawaambia kabisa, kaeni mkao wa kula, kuna mai wetu tunamtafuta mpaka fainali tunamtafuta huyu.
Bwana Kizinga, shughuli visiwani Zanzibar kule tayari shamra shamra zimeshaanza kuelekea katika mchezo wa shirikisho dhidi ya Stellenbosch. Kwa upande wako kama mashabiki wa Yanga, tutegemee tukiona ukivuka maji kwenda kuisupport Simba?
Nani mimi? Yaani mimi nikaisupport Simba?
Wewe Kizinga, kwa nini usiende kuisupport?
Siwezi kwenda huko. Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie waondolewe. Siwezi kwenda kuwasupport hata kidogo.
Ujirani, lakini si ndio hivyo?
Sina ujirani na Simba, na miongoni mwa vitu ambavyo nasikia raha sana ni kuona Simba akiwa anateseka. Mimi nasikia raha. Akitoa sare nasikia raha, burudani. Akifungwa ndo kabisa buchani na kwenda nanunua nyama nyingi sana na kula nyumbani na watoto. Ya, siwapendi kiukweli.
Kwa nini usiweke silaha chini na ukamsupport kuona kwamba nchi inakwenda kunyanyua makwapa?
Lini yeye alinisapoti? Lini ulimuona Simba amenisapoti mimi? Hata siku moja Simba hajawahi kunisapoti. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi nasema namuomba Mwenyezi Mungu ajalie Simba waondolewe. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atatenda jambo.
Dua gani unapiga ili Simba aondolewe?
Dua nayosema Allahumma jaana hadha fi hadha almakan, Allahumma jaana Simba khuruju fi hadha alkafu, Allahumma jaana Simba khuruju fi hadha alkafu, Allahumma amin. Mungu kajalia hapo. Dua hiyo imekwenda.
Na dua ya kapteni huwa hainaga pazia hapa juu.
Naona wananchi wanaitikia amina kwamba dua imepita.
Hey, ukubwa wa hii dua wanaujua. Allahumma khuruju Simba fi hadha al-kafu. Allahumma khuruju Simba fi hadha al-kafu. Na Simba hayumo tayari.
Wanakwambia wale Stellenbosch mdebwedo tu kwa mapema sana wanawaua.
Achana nao wale baba, sio watu weupe, wale weusi.
Weusi wale.
Wale weusi. Hey. Yaani wale ugali dona wanakula, viazi wanakula, magimbi wanakula wale pale. Sio kama wale ambao wanakuja hapo na waona jua kali macho wanakuwa kama nani. Wale pale waweke nginja nginja kote kote kwenye baridi safi, jua kali safi. Wapo. Mimi nakwambia linakufa jitu hapo.
Goma linapigwa saa 10 ni amani pale.
Tena ndo safi. Lipigwe saa 10 ndo safi. Na mimi nataka hivyo. Kwa sababu wale wa South mimi nawajua. Kitu ambacho hamjui, mimi babu yangu mzaa baba kwao ni South Africa pale. Umeelewa? Kwa mimi hiyo Ijumaa ngapi nitakuwa niko nyumbani.
Kwa Stellenbosch unawafahamu vizuri.
Nawafahamu ndugu zangu, nitakuwa niko nyumbani.
Kwa maana hiyo tunavuka maji.
Mimi nikivuka maji nisikilize.
Tunavuka maji kwa support.
Mimi nivuke maji kwenda kuwasapoti.
Stellenbosch.
Sio kuwasapoti Simba. Mimi ndio nitakuwepo pale Amani.
Si ndio unavuka maji kwa support Stellenbosch.
Watu wangu wa Amani tukutane pale.
Kizinga usije kujitupa saa kurudi.
Sio wakati kujitupa. Mimi nakwenda na mabaunsa 8 sasa hivi. Nakwenda kwenye hiyo mechi, kapteni lazima alindwe na mabaunsa 8 mimi.
Captain.
Nakwenda nao pale Amani. Sema wao wajui makolo walivyokuwa wanapigana wale. Waza kanitia mangumi.
Umepiga dua, lakini hata Simba nao wanaomba dua pia.
Wanasemaje dua zao?
Wanaomba.
Hiyo dua haifiki kokote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake amepinga sana ushirikina. Wewe unalijua hilo?
Ushirikina kivipi?
Ushirikina Mungu haupendi, amekataza.
Kwani Simba shirikina?
Wewe hujui? Umeona vitendo, ngoja kwanza, subiri kwanza.
Asa
Wazee wa klabu ya Simba wamekesha wamekaa siku 4. Ukuona wamelala siku 4 Benjamin Mkapa. Wanashinikiza serikali imuondoe meneja wa uwanja. Aondoke. Wana jambo lao kufanya pale, ule ni ushirikina.
lakini Kizinga huwezi kuwa mshirikina bila kumjua mshirikina mwenzio. Kwa hiyo basi wote washirikina.
Hapana, mshirikina anapojitangaza yeye ni mshirikina, unajua kabisa. Kwani wewe ushirikina hujui? Ushirikina unaujua. Wazee wanakuambia tunaomba meneja atoke. Labda nikuulize wewe. Wale wazee waliolala pale siku 4 Benjamin Mkapa wanasema meneja atoke, atoke aende wapi? Na kwa nini atoke? Wakasema kabisa tuna jambo letu hapa. Wewe unataka ukate tiketi uingie ndani, ukaangalie mpira, una jambo gani wewe? Kama sio vitendo vya kishirikina. Alafu wamemwaga vitu vingi, yani pale pale mimi nakwambia kama sio kuwa ni Musa wale walikuwa wanaondoka. Mimi ndo nakwambia kwa sababu walikuwa wameshachanganya vitu vingi. Mwamposa alikataa. Alisema mimi sitakuwepo na shughuli zangu. Hakwenda. Kwa wale walichanganya vitu vingi. Ushirikina wa wazee umo umo, sijui dua umo umo, sijui watumishi umo umo. Kwa hiyo ina maana ile walikuwa wanapata anguko. Vitu vilikuwa vinavutana.
Huku na huku.
Vitu vya Mungu havitaki ushirikina. Usichanganye dua na mambo ya shirki. Shirki Mungu kaikataa. Kwa hiyo ndio maana ukaona sare ile. Ngoma ilinasa kwenye sare pale. Sasa kwenye penati zile sasa. Pinipini Kamara anachukua kichupa cha mafuta cha kutoka kwa kuhani Musa, anajipaka hivi.
Pimpin Kamara.
Pinipini Kamara nenda karudie kafanye review ile. Utaona Pinipini Kamara anavyochukua mafuta yale anajipaka ya kuhani Musa. Ndio utaona kwamba pale zile penati wale amewavusha pale kuhani Musa na mafuta yake. Wangekuwa wale wazee wangeweza pale. Ngoma ilikuwa imenasa.
Kwa shughuli kwa shaisha.
Shughuli kwa pale kwa imenasa. Shughuli kwa shaisha
Kwa kumbe Simba walipita mlango wa 1 kwenda kwa Kwani Musa.
sana. Yaani wao wameingia nusu finali na taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi toka jana na leo wapo kwa kuhani Musa.
Wakongomeni.
Wapo kwa kuhani Musa kule.
Kimara hiyo.
Kuhani Musa anafanya mambo yake pale. Sasa hivi mzee ulifanya kazi nzuri, kama ametoa penati, cheza na hii hapa. Ndio maana unaona wale wazee, na taarifa nilizonazo wale wazee walikuwa wanataka waende Zanzibar wakashinikize na yule meneja wa uwanja wa Zanzibar akae pembeni, lakini wamezuiliwa.
Wazee wako vizuri.
Imeonekana wao walitoa sare, wao nguvu yao ilikuwa inavutana vutana.
Wanakuambia haivuki boti, haivuki maji.
Haivuki, wameambiwa nyinyi kaeni huko huko, mzigo wao uvuki maji.
Kwa kwanza na Kizinga.
Chuma hunoa chuma. Pasaka hii tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2025, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha atatoa mkono wa Pasaka pamoja na chakula cha baraka na uponyaji kwa watu wote. Chuma hunoa chuma.